Na wakati huo, kwa sababu kanisa litakuwa limeondoka, Biblia inasema kahaba, yule kahaba mkuu anawakilisha kanisa ambalo halimkubali Yesu, linaloabudu miungu. Watakuwa wanaendesha ibada zao na kahaba wao, kanisa aliyeasi ama watu walioachwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jamani, najua maswali yatakuwa ni mengi sana kwa somo hili. Tukubaliane tu kwamba tuendelee, lakini huo ndio ukwe. Yuko mbingu ya pili, anatenda kazi kutoka angani, kutoka baharini, kutoka ardhini, kwa wale wakuu aliowaweka. Na tumesema tafsiri rahisi ya kuzimu ni mahala aishipo shetani. Hata kwenye nyumba ya mchawi ni kuzimu, sawa? Kwa sababu yuko shetani. Yule mchawi amepewa mamlaka na wakuu wa giza. Oh, haleluya. Roho ya shetani ndio inatenda kazi. Shetani sio Yesu. Shetani sio Mungu. Hayuko kila mahali, ila roho yake na malaika zake ndio wanaozunguka. 1, 2, 3, maswali yote. La mwisho kabisa, la mwisho. Kuna msomi pale anasema hii vita haijapiganwa, haijapiganwa. Oh, haleluya. Ngoja niseme ni hivi. Yesu alimtuma malaika, malaika wa uungu, akaongea na nani? Na Yohana. Sasa Yohana hapa anatuandikia. This is a reported speech. Ni kama vile mtu umekaa kwenye barazani unaangalia television. Yesu anamwambia nitakwenda kukuonyesha mambo yatakayo kuwako. Hatuna nafasi ya kusoma sasa Ufunuo. Soma Ufunuo sura ya 4. Alimpeleka mbinguni, alimpeleka Yohana mbinguni kabisa, mbinguni. Akamwambia sasa nitakuonyesha mambo yatakayo kuja. Ufunuo ina mambo matatu: mambo yaliyokuwepo, mambo yaliyopo na yatakayo kuja. Kwa hiyo Ufunuo sura ya kwanza mpaka sura ya 3 yanaonyesha mambo yaliyopo. Ukianza sura ya 4, Yohana anapandishwa mbinguni, alafu anaambiwa mambo yatakayo kuja. Kwa hivyo kuanzia sura ya 5 mpaka 22 ni mambo yatakayo kuja. Haleluya. Itokea ukisoma Ezekieli 28. Wala Mungu hapigani vita. Yaani kumshusha mbinguni, Mungu anapigana vita na shetani? Aimwambia hama, toka hicho kiti nenda. Jamani, yaani Mungu anapigana na shetani? Wewe unaweza kupigana na mtu uliyemuumba? Hapana. Alimwambia basi ondoka tu. Ondoka, wewe mwenyewe ndio umevichanganya. Ondoka. Mungu hapigani na shetani. Hapo anapigana nani? Na malaika wa saizi yake. Lucifer was chief angel. Kwa hiyo kuna vita na Mikaeli kwa sababu wao walikuwa kama nini? Ndio maana inapiganwa. Ondoka, ondoka, wakati wako umefika, ondoka. Amina. Anamshusha chini na mara ya pili atamtupa jehanamu. Ni Mikaeli huyo huyo, wala sio Mungu. Shetani ni mtu mdogo, wewe tu bado hujajua. Sio Mungu.
Amina, tunashukuru kwa somo zuri.
Jamani, si mlikula ugali na maharage asubuhi? Mlikula ni chai? Amkula? Wamefunga? Swali la mwisho, tuendelee.
Swali langu ni kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, itakuwa na mistari miwili, sura ya mstari wa 6 na mstari wa 7. Biblia inasema, ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Mstari wa 7, Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Ndipo Shetani akamjibu, Bwana kusema, natoka katika kuzunguka zunguka humu, kisha natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huko humu. Sasa swali langu kwenye mstari wa kwanza, Biblia inasema ilikuwa siku moja ambayo wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, alafu na shetani naye anakwenda hapo hapo. Sasa ishu moja ambayo mimi nakuwa sielewi hapa ni kwamba sisi tunapokwenda na yeye anakuja, hiyo nafasi anaipataje? Sisi tumeshakuwa wana wa Mungu, tumekuja kuabudu hapa, afu na yeye tumekaa naye hapa, inatokea tokeaje? Yani anapitia wapi? Na kama ningepata hilo jibu tuweze kuweka sawa, ili tukikaa tu tumekaa wenyewe. Au mnasemaje kanisa? Akae na sisi. Tunaomba askofu tusaidie.
Bwana Yesu asifiwe. Okay, kwanza tumesema shetani yuko sehemu moja. Kwa hivi kama sisi tumejihudhurisha hapa na shetani yuko katikati yetu, wale wa PMC Iringa wamejihudhurisha, shetani yuko katikati yeah. Kuna shetani wawili. Wale wa Bukoba TAG wamejihudhurisha, si ndio? Shetani yuko katikati yao. Nakwenda taratibu. Shetani anatumia roho za mashetani. Amina. Ukisema pepo ni shetani anayekaa ndani ya mtu. Ukisema jini ni shetani aliyechukua umbo ama la mwanadamu ama la kitu chochote. Kuna roho za wafu, kuna roho za mizimu, zote zinamwakilisha shetani. Kwa hivi uwepo wa shetani uko hata katika watu. Mtu yeyote asiyekuwa na Roho Mtakatifu ana roho ya shetani. Narudia tena, sijui kama tunaelewana. Mtu yeyote asiyekuwa na roho wa Mungu ana roho wa nani? Kwa hivi shetani yuko katikati yetu ama yupo? Hiyo kwanza ni kwa urahisi kwanza. Tunaanza hapo. Maana mwanadamu yeyote ana roho ngapi? Ile roho ambayo inafanana na Mungu, ambayo Mungu alimuumbia, alafu na roho ya Mungu mwenyewe anakaa ndani yake. Ndivyo Adamu alivyoanza. Siku ile Mungu alivyomwambia ukila tunda ili utakufa, maana yake ile roho ya Mungu, roho ya uzima wa milele, roho ambayo asiwe na magonjwa, dhiki, inafanyaje? Inaondoka. Sasa ilivyoondoka, roho ya shetani ikapata nini? Nafasi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hiyo ni namna ya kwanza ambayo shetani anajihudhurisha na sisi. Kwa sababu mtu mwenye roho hiyo, ndio maana nimesema wapo watu ambao hawaongezeki, hawatawaliki, wamo wapi? Kwa sababu ana roho hilo. Lakini pia anaweza shetani akaja yeye mwenyewe, yeye mwenyewe. Kwa maana ya roho ya shetani inachukua umbo la jini. Mwanamke safi anafunga na kitambaa kama ulivyofunga, anakuja anakaa hapo. Amina. Kwa nini aweze kuingia? Aweze kuingia na aketi hapo, wakati hii ni madhabahu ya Mungu na ina nguvu ya nini? Ya Mungu. Na nafikiri tujiulize hilo swali, si kweli? Inawezekanaje? Ukitaka kujibu hilo swali, kwanza fikiria ya kwamba Biblia inaposema shetani anatushtaki kwa Mungu, je, hukaa meza moja? Si ndio Biblia inasema mshtaki wetu, si ndio? Hukaa meza moja, anatushtaki akiwa wapi? Maana yake ni kwamba shetani ana access Ya kuongea na Mungu. Kama shetani ana access ya kuongea na Mungu, anawezaje kukosa access ya kuingia? Haleluya! Si kweli? Hata leo shetani ana access ya kuongea, yani ana nafasi ya kuongea na nani? Na Mungu kuhusu wewe. Kama ana hiyo nafasi, maana yake anaweza kuwa na nafasi ya kuja mahali hapa, kwa sababu kwanza hapa pana nguvu ya Mungu, lakini sio ile ya kiti cha enzi, si ndio? Sio ule utukufu ambao ni